Katika uzinduzi wa jukwaa la asasi za kiraia litakaloenda kufanya kazi katika maeneo ya kanda na pwani kushughulika na uchumi wa bluu, hatimaye Dr. Mahfoudh Shaban Haji, mratibu wa jukwaa la asasi za kiraia Zanzibar, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya Zaka, amesema kuwa zipo rasilimali nyingi baharini zinahitaji uwepo wa usimamizi, hivyo jukwaa hilo lililozinduliwa litaenda kusaidia kukuza uchumi.
Uwepo wa jukwaa hili sasa utakwenda kusaidia hata mtu mmoja mmoja wa level ya chini kabisa, kwa sababu katika malengo ambayo yamepangwa katika jukwaa hili ni kuweza kuzifikia zile coastal communities, jamii ambazo sasa zinafanya kazi kwa ukaribu katika maeneo haya ya bahari na kanda na maeneo ya pwani, kwa sababu tunaamini kuna rasilimali nyingi sana zinahitaji kuweza kusimamiwa kwa kuweza kuwajengea uwezo wao, kwa kuweza kuwashirikisha, lakini kwa kuweza kufanya nao kazi kwa ukaribu sana, itakuwa ni moja kati ya sababu ya kuweza kuinua kazi zao wanazozifanya katika maeneo hayo ya coastal community, lakini pia ni kuendelea kuunga mkono juhudi ya serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuweza kufikia uchumi wa buluu ambao tunaotaka.
Upande wake Dr. Modesta Medad kutoka shirika la WWF Tanzania na anayesimamia miradi ya pwani na bahari amesema kuwa serikali ya Zanzibar imefanya jitihada kubwa katika upande wa sera na miongozo ya utekelezwaji wa uchumi wa bluu, hivyo jukwaa hilo lililozinduliwa litaenda kusukuma jitihada katika uchumi wa bluu.
WWF imeshirikiana na wadau katika kuanzisha hili jukwaa, jukwaa ambalo litaenda kusukuma jitihada za kujenga uchumi wa bluu katika sekta zetu za pwani na bahari. Na kwa kifupi tu kwamba WWF iliona umuhimu wa kuanzisha kwa hili jukwaa hasa kwa upande wa pwani na bahari, ingawa tunajua wenzetu wana jitihada za kuanzisha jukwaa kwa nchi nzima wakiunganisha mito na maziwa, lakini tulikuwa na sababu maalumu ya kulenga upande wa pwani na bahari tukishirikiana na wenzetu wa taasisi hizi zisizo za kiraia. La kwanza kabisa ni kwamba tuna jitihada nyingi sana zilizofanyika na serikali ya Zanzibar katika kuandaa sera na miongozo ya kutekeleza swala zima la blue economy. Kwa hiyo tuliona tuende na hiyo speed ya wenzetu wa Zanzibar, tukishirikisha taasisi zile zote ambazo zinafanya kazi kwenye mwambao wa pwani na bahari ili kushirikiana na zile zilizoko bara katika kutekeleza swala zima la blue economy. Lakini la pili, sisi kama taasisi ya WWF, core business au kitu chetu cha kwanza kabisa cha kipaumbele ni kusimamia rasilimali zetu za pwani na bahari vizuri au mazingira kwa ujumla. Na tayari tuna uwekezaji mkubwa sana kwenye masuala ya mazingira kwa Tanzania bara na visiwani.
Aidha, baadhi ya wadau mbalimbali waliohudhuria katika uzinduzi huo wamesema kuwa jukwaa hilo litaenda kuwa na tija katika kuendeleza uchumi wa bluu.
Sisi tumefurahi sana kushirikishwa katika mchakato huu kama taasisi ya Milele katika kuandaa platform itakayokuwa inaelezea ajenda za uchumi wa bluu katika nchi yetu ya Tanzania, ambao visiwani Zanzibar pamoja na Tanzania mainland. Sisi tumeanza mchakato wa kuendeleza uchumi wa bluu siku nyingi toka mwaka 2015, na hasa sisi tulikuwa tunalenga wanawake na vijana kwenye sekta ya mwani inaitwa seaweed, tulikuwa tunawaelimisha. Kwa hiyo tulianza mchakato siku nyingi na tukashukuru mpaka serikali ikasikia ule mchakato wetu, ikaja na sera ya uchumi wa bluu ambao seaweed ikiwa ndani yake.
Sisi tunaingia katika mpango huu au radha katika jukwaa hili kuhakikisha basi asasi za kiraia na wote ambao tuko katika hili jukwaa tunafanya kazi kwa kuangalia misingi ya kazi, misingi ya haki za binadamu, misingi ya kuangalia environment au rather mazingira, lakini vile vile tukiona kabisa kwamba ishu nzima ya wakiwepo watu wawili au watatu, kuna masuala ambayo yanabadilishana fedha au yanabadilishana vitu. Kwa hiyo pia tunahakikisha kwamba tunapitisha zile principle au tuseme kanuni za kutokuleteana rushwa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV